Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo chafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, na wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu. Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote, usiku na mchana, alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa umbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, "Nina nini nawe, Yesu Mwana wa Mungu aliye juu? Nakuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo chafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akamjibu, "Jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakasema, "Tupeleke katika nguruwe, tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nayo kundi lote likatetemeka na kuteremka kwa kasi genigeni, wakaingia baharini. Wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, na naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona wakiwaeleza ni mambo gani yaliyompata Yesu yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa anaenda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, "Enda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kuwahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu." Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani kuhusu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika lile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu. Naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina yake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana, akisema, "Binti yangu mdogo yu katika kufa, nakuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi." Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu ukafuata, wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, na kuteswa mengi na mikono ya matabibu wengi, akaghirimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo. Basi hali yake ilizidi ya kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mikutano kwa nyumba, akaligusa vazi lake. Maana alisema, "Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona." Mara chemichemi ya damu ile ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, "Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?" Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, waona mkutano walivyokusongasonga, na wewe wasema, ni nani aliyenigusa?" Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, na akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena." Hata alipokuwa katika kunena, wakati watu kutoka yule mkuu wa sinagogi wakasema, "Binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?" Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, "Usiogope, amini tu." Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani Kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alikwisha kuingia akawaambia, "Mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu." Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa baba ya yule kijana na mamaye, na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, "Talitha kumi," tafsiri yake, "Msichana, nakuambia inuka." Mara akasimama yule kijana, akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana, mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula.